Kwamba imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Imani yoyote ile, chanzo cha imani yoyote ile, ili mtu aamini hiyo imani, chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini imani chanzo chake ni kusikia. Sasa sisi hatuzungumzii imani nyingine. Imani yoyote ile inatokana na kusikia, hata kama una imani ya mashetani. Hata kama mtu ana imani ya mashetani, amesikia. Tuwe na uwezo wa kusikia imani inayotokana na Mungu. Na imani amesema chanzo chake ni neno la Kristo. Imani tulionayo chanzo chake ni neno. Neno linasema nini juu ya maisha yangu ili niwe na imani? Linaniambia nini? Linakwambia nini? Linasema nini juu ya maisha yangu? Kwa hiyo manake ni nini? Manake tunataka imani zetu zisimame kwenye neno la Kristo na sio mahala pengine. Amen. Neno la Mungu likisema kwamba tutabarikiwa, liamini neno kwamba utapata baraka. Neno la Mungu likisema kwamba utapona, liamini neno la Mungu utapona, manake ndio chanzo chake, chanzo cha imani. Neno limesema, mimi ninaliamini neno linalosema nitapona. Neno linalosema nitabarikiwa. Hata kama baraka leo sizioni, kwa sababu ni imani, ni kuamini. Hata kama usifiwe. Watu huko duniani wakisikia neno la waganga wanaliamini sana. Hata wewe inawezekana pengine unaamini amini kwamba inawezekana kwa waganga mambo yananyoka, lakini wangapi wanaenda mambo yanakuwa sio. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu toka watoto wadogo wanafundishwa, wanashuhudiwa na watu kwamba hey, unajua yule unafikiri hivi? Unafikiri ni kwamba lile neno tu limekuja tu, watu wanaongea tu, kumbe ni imani. Wanapanda imani kwako. Sisi kwa Yesu tunatakiwa tupande zaidi maneno ya Mungu ili tuyatumie, tuwe na imani na tuyatumie kwenye imani zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wataka imani ni kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Tuwe na uwezo wa kusikia neno la Kristo litutengenezee imani ya kumwamini Mungu. Tuwe na imani ya kuamini hata kama mambo hayaendi, yako zigizaga, napaswa kuamini kila jambo. Nilimwamini Mungu kupitia neno la Mungu linavyosema, niamini. Ndio maana tunasoma Biblia ili kupitia Biblia tuwe na imani kwa Mungu. Amen. Tufanye kwa imani, tutende kwa imani, tuishi kwa imani. Amini. Sasa usipoamini hata kanisani hutakupenda. Hutaona matokeo chanya katika Mungu. Huwezi kuona. Huwezi kuona. Wewe amini, Mungu atakusaidia. Amini. Haleluya.
Amen.
Utaona wema wa Mungu. Haleluya.